Kwani wanachadema wanasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Yusufu Kanyanya Mwandandila. Na msafara huu umetoka pale hospitali kubeba mwili wa mpendwa wetu, tunaelekea nyumbani ambapo taratibu za ibada na kumwaga mpendwa wetu zitakwenda kufanyika pale sasa hivi, na baada ya hapo tutakuwa tunaelekea pale Pemba kwenye makaburi ya familia ya kina Mwandandila, ambapo nyumba ya milele ya mpendwa wetu imeandaliwa pale. Kwani Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Mungu angeweza kusikitisha kuona mpendwa wetu anarejea nyumbani akiwa amelala. Hawezi. Njia yetu ni moja. Asante, asante studio. Asante. Na baada ya hapo utatolewa hapa nje kwa ajili ya ibada pamoja na kumuaga, lakini pia salamu za rambirambi tutamaliza hapa kila kitu, ila kwa sasa hivi mwili wa mpendwa wetu utakuwa unaingia ndani kwa mara ya mwisho, uweze kufika ndani ambapo alikuwa akiingia wakati uko hai akiwa amelala. Hawezi tena kuongea nasi, hawezi kutuona. Tulimpenda sana, lakini mapenzi yake Mungu yamezidi mapenzi yetu sisi wanadamu. Kazi yake Mola haina makosa.
Baada ya hizi kwaya, kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu, nimlete kaka yangu, ndugu yangu Boni Mwakabate aombe, na ndipo nipeleke kipindi mikononi mwa.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini awali ya yote ningependa kuwapa pole ndugu, jamaa na marafiki wote mliofikwa na msiba huu. Lakini pia binafsi ndugu yangu Yusufu niliwahi kufanya naye kazi nikiwa upande wa pili kama katibu wangu. Niseme tu ndugu zetu wanachadema, mmeondokewa na kiungo muhimu sana. Lakini pia tunatambua kama Chama cha Mapinduzi, mzee wetu marehemu Mzee Mwasika Askofu pia alikuwa ni kada wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo sisi kama CCM kata ya Tunduma tumejipiga piga na kupata kiasi cha shilingi 140,000. Hivyo niwaombe ndugu zangu wanachadema, Mungu awape moyo wa uvumilivu, busara na subira pia katika kipindi hiki mlichonacho cha wakati mgumu.
Piga tumepata kiasi cha shilingi 140,000. Naomba nikabidhi familia ya Mwandandila. Asanteni.
Biashara wa chakula pamoja na mafundi cherehani mtaa huu wetu wa Blaki, nimewawakilisha kwamba tuko pamoja. Nina bahasha kidogo hapa, kiasi kidogo.
Mimi kama katibu wa jimbo la Momba, nilipokuta msiba wa Kanyanya amekufa kwa jina maarufu, nilisikitika sana. Hivi leo nimeingia leo, nikasema sio vyema tukashiriki pamoja, kwa sababu sisi tunapitia wakati mgumu sana kwa kamanda wetu kufa. Sisi kama chama Momba tumetoa rambirambi kama 160,000.
Nimesimama hapa kwa niaba ya chama jimbo la Tunduma. Kijana huyu Yusuf Mwandandila maarufu kwa jina la familia la Mzee Mwasika, niseme sisi kama Chama cha Demokrasia tumepata pigo sana kwa kijana huyu. Tunajua familia mumeumia sana, lakini niseme familia ya Chadema pia imeumia sana. Mtoto huyu ukiachilia umri wake wa kuwa mdogo, lakini ndani ya chama chetu tulimtegemea sana. Ni kijana ambaye alifanya kazi kwa uaminifu, lakini ni kijana ambaye alikuwa na umri mdogo, tuliwekeza sana kwake. Niwashukuru wana Tunduma wote kwa ujumla wenu, na hii niseme tu wazi kwamba ushirikiano huu tulionao wana Tunduma ni vizuri ukaendelea. Tusikubali kutenganishwa na kitu chochote. Hiki ambacho tumekionyesha hapa kwenye msiba wa huyu kijana wetu Ningeomba kiendelee siku zote katika mji wetu wa Tunduma. Yako mambo mengi yanaweza kujitokeza kwenye jamii yetu. Tuna shughuli za uchaguzi wa kuchagua viongozi kwenye mji wa Tunduma na katika nchi yote ya Tanzania. Lakini pamoja na hizi chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vya siasa, naomba chaguzi hizi zitupelekee kuwa na amani na kuwa na mshikamano mkubwa kwenye mji wetu. Tumekusanyika hapa kwa umati mkubwa kwa sababu Tunduma tunapendana, tunashirikiana kwenye sherehe, tunashirikiana kwenye matatizo. Na niwashukuru sana kanisa kwa huduma ambayo mumeitoa toka juzi, tunasema Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, Chadema tumetoa lambilambi ya kuweza kutoa pole na kuwafariji ndugu zetu familia ya mzee Mwasika. Tangia juzi msiba ulipotokea, tukakaa chini kama Chadema ili tuwe na lambilambi. Kiasi cha pesa tulizokusanya tangia jana mpaka kufikia leo tumepata kiasi cha shilingi 1,890,000. Lakini msiba huu kama mnavyojua ulianza juzi, na tunaishukuru sana familia ya mzee Mwasika kwa jinsi ambavyo mmetupa kipaumbele kama chama kushirikiana na nyinyi kuhakikisha tunamsindikiza kijana wetu. Mmetupa heshima kubwa, tunawashukuru sana familia. Mmetushirikisha tangia juzi na sisi tukashiriki kuhakikisha tunaweza tukalisha ugeni ambao tulikuwa nao. Matumizi tuliyoyatumia tangia juzi mpaka kufikia sasa 6,500. Kiasi cha pesa kilichobaki ni shilingi 1,285,000. Pesa hii kama chama tuwaombe tu familia mtuie radhi. Yawezekana tunaweza tukafanya utaratibu ambao hamjauzoea, lakini leo kama ni kwa mapungufu tunaomba mtusamee. Hii pesa tumeigawa katika makundi mawili. Tunaomba familia yote nzima kwa ujumla wake, kwa sababu tunajua mna mambo mengi, tunataka tuwakabidhi kiasi cha shilingi 500,000. Lakini pia pesa inayobaki katika 1,285,000, ukitoa 500,000 utakuta pesa inayobaki ni 785,000. Hii pesa tunaomba tumkabidhi mtoto wetu, mke wa marehemu. Basi nikuombe mwenyekiti wa vijana Chimbo, kabidhi 500,000 kwa familia. Shilingi 785,000 naomba umkabidhi mke wa marehemu wetu. Tunakupa pole, Mungu akusaidie. Tunajua unapitia wakati mgumu. Muda wetu haututoshi, ningekuwa na mengi ya kuzungumza, lakini mwishowe kabisa familia ya Chadema niwape pole sana kwa maumivu mlionayo. Poleni sana na Mungu atawasaidia.
Hapa kwa ajili ya kusoma historia yake kijana wetu Yusufu Kanyanya Mwandandila ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunayemzungumza sisi amekulia ndani ya chama chetu. Ameanza kama mwanachama wa Chemchem, alikuwepo ndani ya chama, na baada ya kutimiza miaka 18 alipewa kadi rasmi ya wanachama. Baada ya kupewa kadi aliendelea kuwepo ndani ya chama, na mwaka 2014 13 tukiwa kwenye uchaguzi alichaguliwa kuwa katibu wa tawi la mtaa wa Tunduma Kati. Kipindi hicho tulikuwa tunaita msingi. Na baada ya hapo mwaka 2014 Kanyanya alichaguliwa kuwa katibu wa chama kata ya Tunduma. Ninaposema katibu wa chama mnielewe, idara zote zilikuwa ndani. Kwa hiyo iwe wazee iwe nani, yeye ndo alikuwa katibu wa chama kata ya Tunduma. Na baada ya uchaguzi huo ameitumikia hiyo nafasi mpaka mwaka mwingine wa uchaguzi 2019, ambapo kwenye uchaguzi wa 2019 alichaguliwa tena. Wazee wangu walimwamini sana, wakasema kwa hekima na busara ulionayo utaendelea kuwa katibu wa chama kata ya Tunduma. Baadaye kidogo ukaja uchaguzi wa jimbo. Kijana wetu kwa kazi kubwa alizokuwa amezifanya ndani ya chama akaona ni vyema asogee kwenye ngazi ya jimbo, Basi aligombea nafasi ya katibu wa vijana jimbo la Tunduma na aliipata hiyo nafasi na amewaongoza vijana mpaka anapokutwa na mauti. Kanyanya tunayemzungumza amewaongoza vijana wa Chadema, na sisi tunasema alikuwa anaongoza vijana wote wa mji wa Tunduma kwa sababu alisimama kwenye kuhakikisha anapigania haki kwenye mji wa Tunduma. Tunamkumbuka marehemu kwa shughuli zake ndani ya chama, na hata juzi anapokutwa na mauti muda wa jioni alikuwa kata ya Uwanjani akiendelea na shughuli za ujenzi wa chama, na akakutana na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge mida ya saa 12. Lakini ilipofika saa 2 usiku tukashangaa tunapokea taarifa ya tofauti ambao leo wote tumekusanyika hapa. Kwa hiyo tunaamini amefariki akiwa kwenye majukumu ya chama, lakini tunajiuliza kwamba pengine tulikuwa tunaagwa wakati tunakutana naye ile saa 12 jioni. Marehemu atakumbukwa kwa upande wa familia, kwa sababu sisi tunaamini na wanafamilia wametueleza kwamba huyu kijana mnamuona kwenu aliwatumikia, lakini familia alikuwa ni wa mfano. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa vijana wote na Watanzania kwa ujumla kwamba sasa hivi kama taifa ni vizuri tukaendelea kuungana pamoja, tusiwe na mipasuko kama alivyokuwa anatuunganisha kijana huyu kwa vijana wa mji wa Tunduma. Kwa kama mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe, naomba nitoe pole kwa mwenyekiti wa vijana jimbo la Tunduma pamoja na vijana wote ambao mlikuwa mkifanya naye kazi. Lakini nitoe pole kwa wanachama wote, na niseme tu kazi yetu ya kumwenzi Kanyanya ni kufanya kazi zaidi kadiri alivyokuwa anafanya kazi yeye. Tunaelekea kwenye uchaguzi, ni watake wanachama na vijana wote tuungane kufanya shughuli za kisiasa ambazo ni halali ili kuelekea kwenye uchaguzi, na tupite kama alivyotupitisha 2015 kuhakikisha kwenye kata yake tunapata diwani, tukapata mbunge na kura za Mheshimiwa Rais za kutosha. Kwa mimi kama mwenyekiti wenu wa vijana mkoa wa Songwe, naomba tu niwaombe vijana tumwenzi kwa kufanya kazi. Kwa kumalizia, nasoma maandiko ya Mungu kwenye kitabu cha Timotheo 4 ule mstari wa 7 hadi wa 8, anasema: nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekwa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu na mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopendwa kufunuliwa kwake. Rest in peace, Yusufu Kanyanya Mwandandila. Asanteni sana, na niwashukuru wabunge wangu na viongozi wote na familia na waombolezaji kwa ujumla kwa kuungana pamoja na sisi.
Kipekee niwashukuru sana wanachadema mkiongozwa na wabunge wote na viongozi wa majimbo na kiongozi wa jimbo la Tunduma. Niwashukuru sana kwa mshikamano mlioonyesha katika msiba huu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Na nawashukuru kwa sababu tangia juzi ambapo familia iliomba tuunde kamati ya familia kwa niaba yao, bila shaka mmefanya vizuri. Mimi kama mwenyeji wenu nasema mmefanya vizuri na Mungu azidi kuwabariki. Lakini kipekee niseme tu kwamba Kanyanya alikuwa katibu wangu. Sisi kwenye chama wachungaji na waombolezaji wote, viongozi wa chama wa kamati tendaji ya kata, diwani anakuwa chini yao. Kwa hiyo mimi Kanyanya alikuwa bosi wangu kwa upande wa chama kwenye kata. Ningetoka mkoani kama mwenyekiti wa mkoa, nikifika hapa kwenye kata ya Tunduma nanyenyekea kwa bosi wangu marehemu rafiki yangu kipenzi Kanyanya. Lakini nimepata maumivu makubwa sana, na kama mpo watu mnajua kuomba, basi mniombee nipate katibu mwingine kata Tunduma anayejituma, asiyekuwa na majibu ya maudhi. Sikuwahi kujibizana na Kanyanya, hata familia wanajua. Sikuwahi kujibizana na Kanyanya neno lolote gumu. Kanyanya alikuwa na maneno mawili. Ukimtuma neno analoweza kusema, anasema unanisumbua bosi wako. Sasa kutokana na mwili wake, akishasema hivyo tunaanza kucheka mimi na yeye, lakini mwisho wa siku anatekeleza. Lakini tumpe pole sana mke wake, amemwacha binti mdogo na watoto wawili. Utaona namna ambavyo binti huyo anapitia kipindi kigumu cha kumkosa mpendwa wake. Na naomba ndugu zangu waombolezaji wote tuendelee kumwombea mama huyu kwa Mungu.
Atunze watoto kama ambavyo mmewe alikusudia kuwafikisha pahala ambapo wangefika. Na kama familia pia tunaomba muendelee kumtunza binti huyu na watoto. Bahati nzuri sana familia ni watu waliojaa hekima sana. Kakangu Matthew na Hezron pamoja na Nanji na wadogo zenu tumekuwa wote hapa. Mimi nawafahamu vizuri kwa sababu kakangu ni mchungaji wa kanisa hili ambaye ni babao muda mrefu. Kwa tumefahamiana muda mrefu sana ukiacha kwenye siasa. Sina shaka na ninyi, najua binti huyu na watoto watatunzwa vizuri na hata juta kuondokewa na mmeo kwa sababu mpo.
Pole kwa familia ya Yusufu Mwandandila, niseme poleni sana mke wa marehemu, lakini kaka zake na mama, poleni sana. Niwape pole ndugu na jamaa, marafiki wote ambao kimsingi baada ya kupata taarifa hii waliguswa na kushtuka na hatimaye tukaambatana pamoja. Niseme poleni, lakini niwashukuru kwa namna ambavyo mnaonyesha mshikamano. Ndugu zangu, msiba huu kimsingi sisi umetushtua sana, na kama walivyotangulia kuzungumza wengine, jioni mimi nilikuwa naye mida saa 12 na nimeagana naye, lakini baada ya muda nikapata taarifa kwamba amefariki dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme poleni sana na msiba huu na Mungu awabariki. Waheshimiwa wabunge, niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshiriki. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, niseme Mungu awabariki sana kwa namna ambavyo mnaonyesha mshikamano. Lakini niseme tu familia hii tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja, kwa sababu naamini wako wengine wana familia ambao bado tunao kwenye chama chetu, lakini hata wale ambao hatupo nao kwenye chama chetu, sisi kama familia tutaendelea kushikamana na kuwa pamoja na familia hii. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Mwanakondoo ameshinda. Poleni sana na msiba. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi sana, lakini nitasema kwa kifupi sana. Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Yusufu aliyotuletea hapa duniani. Ninamshukuru kwa kuwa yeye amekuwa kiungo cha umoja wetu hapa Tunduma bila kujali itikadi za vyama vyetu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wazazi wote wawili kwa zawadi waliokuwa wametuletea Yusufu, lakini Mwenyezi Mungu anasema moja tu kwamba tuwafariji wafiwa, mtu aliyekufa hawezi kurudi tena. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunapaswa kunena juu ya familia hii ni kuwaelezea yale mambo mema ambayo hata familia haiyafahamu. Kwa kuyasema hayo, ninaamini tutaendelea kuwa nao siku zote. Lakini kubwa kuliko lote, tusiache kuwaombea waweze kuvuka kwenye kipindi kigumu wanachopitia. Kwa hiyo kwa kusema hayo maneno machache, asanteni sana na Mungu awabariki.
Awali ya yote, nitumie fursa hii kama mbunge wa jimbo la Tunduma kuwapa pole sana familia ya Mwandandila. Poleni sana. Lakini pia nitumie fursa hii kumpa pole ya pekee sana mama mke wake na kiongozi wetu Kanyanya. Pole sana mama. Nitumie fursa hii kuwapa pole sana mama zangu wote. Mama zangu wote niwape pole sana kwa kupotelewa na kijana wenu. Poleni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana watu wote waliotoa michango yao. Niwashukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa jinsi ambavyo mnazidi kuunganisha mji wa Tunduma. Lakini niwashukuru pia Chama cha Mapinduzi kwa mchango wenu. Niwashukuru vikundi mbalimbali ambao tumekuja kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikisha msiba huu. Niwashukuru sana watu wote waliotoka sehemu mbalimbali. Nimeona watu wametoka Lusaka, watu wametoka Mbeya, watu wametoka Dar es Salaam, wamekuja kuungana na sisi kwenye mji wa Tunduma ili kuhakikisha kwamba tunamsindikiza ndugu yetu. Lakini tume fursa hii kuwashukuru wachungaji wote kwenye mji wa Tunduma pamoja na maaskofu tulioungana nao kwenye msiba huu. Tunasema Mungu awabariki sana na tunaomba muendelee kutuombea. Ndugu zangu, Nafikiri viongozi wa chama wamezungumza sana kuhusiana na ndugu yetu aliyetutangulia. Nami siwezi kuzungumza sana, alikuwa ni mtu muhimu katika chama hiki na alituunganisha sana, alituweka pamoja, alikuwa ni mshauri mzuri. Jambo hili amelifanya sana. Lakini niwampe pole sana mwenyekiti wa chama cha jimbo la Tunduma, mwenyekiti wetu wa Chadema, Mheshimiwa Boniface Mwakabanje. Nimpe pole sana mwenyekiti wetu wa vijana ambaye ameondokewa na katibu wake. Nimpe pole pia mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nasema tumeondokewa na mtu muhimu sana, lakini lazima tujipe moyo kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Kwa upendo wenu mliouonyesha katika familia hii ya Mwasika. Mimi nasimama hapa kwa niaba kwa ajili ya kushukuru. Nafikiri wengi wananifahamu, naitwa Nyosise Kasanga. Nashukuru sana sana sana. Familia inashukuru sana sana. Ni kweli tumejifunza leo kama akina Mwasika, tumejifunza kwenu kwa ajili ya upendo mliotupa. Mmeonyesha mfano mkubwa wa upendo kwa ajili ya kijana wetu Kanyanya. Kanyanya ni kijana wetu katika nyumba, tulishirikiana naye vizuri mpaka kufika wakati huu. Tumepigwa, tumepondeka, lakini mwenye kuziba ni Mungu, na ameonyesha nafasi ya kushirikiana na sisi, basi mmetuinua sana katika faraja. Kwa hiyo tunaomba Mungu awabariki sana sana.
Ikiwa inashuka kwenye gari na kuelekea kwenye nyumba yake ya milele, ndugu yetu Yusufu. Asante.
Hapa salama, na tunaamini kama alivyotufikisha salama ndivyo atakavyotufanya turudi salama pia. Wakati huu hatuendi kupoteza muda, ninajua tuko nje ya wakati, na kabla sijamkabidhi mtumishi wa Bwana atakaendeleza taratibu za mazishi mahali hapa, naomba nikaombe. Baba, katika jina lako ninakushukuru kwa ajili ya wakati.
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena.
Hapo wapisheni kidogo. Wapisheni kidogo.
Hata wakikutenga ng'ang'ana, hata wakikutenga ng'ang'ana.
Haijaanzia kwako kusema una mapepo. Hata Yohana walisema huyu ana mapepo. Haijaanzia kwako kusema umechanganyikiwa. Hata ndugu zake Yesu walipenda kumkamata wakisema amelukwa na akili. Kuanza kwenda vibaya mara baada tu ya kukaza imani, kila kitu hakiendi sawa. Haijaanzia kwako kwanza kuchukiwa, baada ya kukaza imani, kila mtu naona na kuchukia.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unaipokea roho za watakatifu wako. Tunaomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye Bwana tumemweka mahali hapa. Tunajua hatuwezi kunena chochote juu yake, lakini we Bwana unamjua zaidi. Nasi tuna sababu ya kumweka katika nyumba yake ya kupumzika mpaka siku ile Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Yusufu Mwandandila tunakuweka kaburini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mchungaji mwenyeji aweze kuomba.
Ninaomba Bwana, wewe ujuae, Matendo yake aliyoyatenda akiwa hai. Hatuna mengi ya kuzungumza juu yake, na wala hatuna nafasi ya kukulazimisha umweke wapi, isipokuwa yale aliyoyafanya alipokuwa hai ndiyo atakayomfanya awe pema, awe mbali na pale palipo pema. Katika jina lako Yesu, ninasimama kinyume na kila roho zitakazoenda kufanya mambo mengine kinyume chako katika kaburi hili. Kwa jina lako Yesu Kristo, achilie malaika zako walifunike na kulizingira kaburi hili katika damu yako Yesu. Amen.
Mlangalia na kutoka.
Katibu.
Asante, tunaomba zoezi.
Kuna njia hapo. Ataanza mama mzazi, atafuata pia mama mkubwa na wadogo wako wawili na wadogo zake. Mama mkubwa wote wawili na wadogo zake. Akitoka mama mzazi, naomba wapewe shada mama mkubwa na wadogo zake. Mama mkubwa na wadogo zake, mama mkubwa wote wawili na wadogo zake wapewe shada. Mke wa marehemu pamoja na watoto wake, wape mashada. Mke wa marehemu pamoja na watoto wake, wakina baba, naomba wewe unayetoa mashada ukae pale wanapotokea pale. Mr. and Mrs. Matthew Mwandandila, naomba wapewe shada. Naomba Mr. and Mrs. Matthew, naomba wapewe shada. Kaka marehemu na wake zao hao wanaleta mashada. Naomba wakwe za marehemu na wageni waliotoka Zambia wapewe shada. Wakwe za marehemu na wageni kutoka Zambia, naomba wapewe shada. Naomba turudi nyuma tafadhali. Baba zake marehemu na waume zao, turudi nyuma hatua mbili, turudi nyuma hatua mbili. Baba zake hao wanaweka maua. Wajomba zake marehemu na wake zao, naomba wapewe mashada tafadhali. Wakati huo mtawapa wabunge wote wawili shada, wabunge. Wafuate wabunge wetu hao, mwenyekiti wa Chadema jimbo. Wakati huo meya wa mji utakuwa unajiandaa. Meya wa mji, naomba tumpe madiwani wakiongozwa na diwani wa kata ya Tunduma mjini. Madiwani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.